Kwa maana ya tunavyovitumia kila siku, mimi naweza kusema kwamba kila mtu duniani ni Freemason. Kama kigezo ni kutumia vitu ambavyo wanavitengeneza na nembo zao, basi tuseme tu kwamba sisi wote ni Freemason au ni Illuminati. Lakini bado tunalindwa na maandiko, kwa sababu maandiko yanasema kwamba tutatumia lakini havitatuzuru hata kidogo. Mimi kwa siku ya leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani wewe kila siku iendayo ya Mungu uko unamtumikia shetani kwa kutumia vitu ambavyo ni vya shetani na ni vitu vya Illuminati, ni vitu vya Freemason. 666 ipo kazini mpaka sasa hivi, lakini zamani ilikuwa siri na sasa ni michezo ya wazi wazi kabisa. Wasiojua madhara yake wanaona ni bure kabisa, na hata wakiambiwa watakwambia ni uongo na hawaamini hata kidogo. Wao ndio mafanzi wakubwa. Ngoja nikuonyeshe unavyotumiwa na ibilisi na kuuliwa kimya kimya bila kufahamu kwamba wewe uko unauliwa hapo ulipo. Ukisikia Wagiriki ni watu waliotangulia kuwa na ufahamu wa ishara, nembo na vitu vingine ambavyo si rahisi mtu kuona na kuweza kuvifahamu kwa macho au kwa akili yake ya kawaida. Vinahitaji kwenda ndani ndipo uweze kuelewa, kumaanisha vitu vingine. Yani walikuwa wana ishara fulani, wana nembo fulani, wana herufi fulani, wakiwa wanamaanisha kitu kingine kabisa tofauti na unachokiona kwa macho yako. 666 ni namba ambayo itatusaidia. Kwa Wagiriki wa zamani, kila namba ilikuwa ni sawa na herufi moja tu. Namba 6 ilikuwa ni sawa sawa na herufi W. Yaani namba 6 inachukuliwa ni sawa na herufi W. Kwa kujua haya yote sasa, ndipo hawa wanaomiliki dunia au Freemasons au Illuminati wakaja na swala la ufunguo wa internet, na ufunguo ambao unamruhusu mwanadamu duniani kuona mambo ya ulimwengu kupitia simu, kompyuta au tablet. Lazima kuna ufunguo wa kuingilia, na huo ufunguo ukawa kwa makusudi kabisa herufi W. Yani wa ufunguo wao wanaiweka hiyo W inakuwa mara tatu, yani WWW. Hapo ndipo utaongeza kitu kingine, lakini lazima nianze na WWW ziwe tatu ili kumaanisha ile namba 6. Kwenye mtandao wa internet lazima ufanye hivyo. Ingewezekana kabisa kutumia W moja, haingewezekana kutumia W2 ili kutengeneza huo ufunguo. Kwa makusudi kabisa, akijua kuwa W ni sawasawa na namba 6, hivyo akaweka WW 3, yani 666. Na wale mnaoamini na mnaosikia na mnaosoma 666 mnafahamu kwamba ni namba ya Lucifer, ni namba ya shetani, ni namba ya ibilisi. Hivyo ufunguo wa tovuti yoyote duniani ni 666. Maana yake lazima umtumie shetani ndipo uweze kutumia mtandao. Hey you guys, mimi najua uko unasikiliza makala hii kupitia mtandao, lakini huo mtandao angalia ulipoingilia, lazima umetumia WWW. Maana yake umetumia namba 666 ili wewe uweze kupata kile ambacho unakitaka. Hata iwe ya kanisa au iwe ya msikiti, ni lazima ifunguliwe kwa namba ya shetani hiyo 666, kwa sababu wao wapo duniani na lazima wa control kila kitu kinakuwa chao. WWW, yaani badala ya kuanza na jina la Mungu wetu. Watu hawa wakasema hatuwezi kuwanasa watu hawa, lazima tutumie kwamba namba ufunguo ambao ni ibilisi kuweza kuingia duniani. Baada ya kubuni ufunguo huo ambao ni WWW, wakaupa jina kwa kila herufi, wakasema WW maana yake ni World Wide Web. W ya kwanza World, W ya pili Wide, W ya tatu Web. Hii ikiwa inamaanisha kuwa ni mtego wa dunia nzima. Web kama unaijua ni ile sehemu ambayo kamdudu fulani hivi kanakaa spider.
Spider anakaa kwenye ka mtego fulani, anakatengeneza ka mtego ambako buibui anatengeneza mtego ambao hakuna mdudu anaweza kupita pale. Inza akipita lazima anaswe. Nini kipita lazima inaswe ili aweze kupata chakula. Na wao sasa wakasema kwamba huu ni mtego wa dunia nzima, ndio maana wakauita World Wide Web, kwamba hapa lazima tumnase kila mtu, awe ni mtu wa kanisa, awe ni mchungaji, awe ni nabii, au ni nani, lazima tamnasa tu. Yawezekana hunielewi, ila tusonge mbele kidogo. Sarafu ya Ulaya euro ina nyota 6 kama unavyoona hapo mbele yako, upande wa chini na nyota 6 upande wa juu, na mistari 6 inayounganisha nyota hizo, hivyo kutengeneza jina la mnyama ambayo ni 666. Utasema unaongea nini tena? Barcode ya bidhaa zote duniani ambazo zitauzwa nje ya nchi, zitauzwa nje ya mpaka wa nchi husika, lazima ziwe na namba 666. Yani ukitaka kufanya biashara nje ya nchi yako lazima uwe na barcode ambayo lazima itakuwa na namba hizo, na inatumika kila siku, ila huwezi kuona hata kidogo, isipokuwa tu lazima uwe mchunguzi. Nitakufafanulia vizuri na iko hivi. Bila shaka unaweza kuona mistari mingi mingi katika barcode hiyo ambayo nimekuwekea hapo, na kila barcode utakayoishika wewe, kila bidhaa iliyotoka nje shika, utaikuta hiyo. Mistari hiyo huwakilisha namba yoyote ile, yani iwe ni namba 1, 2, 3, 4, 5, 6 tunairuka, tunaandika 7, 8, 9, 0. Lakini nambari 6 huwakilishwa na bars au mistari miwili mirefu kushinda mingine yote. Zile namba 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 na 0 zitawakilishwa na mistari ya kawaida, lakini namba 6 itawakilishwa na mistari miwili ambayo lazima mistari hiyo inakuwa mirefu kuliko mingine. Unaweza kuona hapo. Daima utaiona mistari hiyo mwanzo kabisa wa barcode. Katikati tena utaiona mistari hiyo, na mwisho utaiona mistari hiyo mwa barcode ya biashara kokote duniani. Wakati mwingine utaona wamekuandikia nambari 6 chini ya baa hizo mbili, au wakati mwingine hawataandika chochote, lakini mistari ile miwili itakuwa ina. Lakini barcode mpya ya nchi ya Urusi kwa ajili ya kufuatilia au kutrack watu wake ni 666. Hii ni sawa na microchip inayowekwa katika mwili wa mwanadamu ili kila anapokuwa ajulikane yuko hapa. Yani tracking system lazima iwe na namba 666, barcode ile itawekwa ndani. Bunge la Ulaya, kama hujatosheka, lina viti 679. Stori nyingine hiyo. Kila kiti kimoja ni kwa ajili ya mbunge mmoja au kwa ajili ya mtunga sheria mmoja. Sasa angalia maajabu yake. Kiti namba 663 ni kwa ajili ya Rep Sochet. Namba 664 ni kwa ajili ya Thomas Mauro. Namba 665 ni kwa ajili ya Zizina. Na kiti namba 667, remember nimeruka namba 666. Namba 667 ni kwa ajili ya Rep Kapato. Sasa wakati siti hizo zikiwa na majina wanachama wanaovikalia, kiti kimoja hakina jina la mwanachama anayekikalia, na pia vile vile hakikaliwi na mtu yeyote siku zote bunge hilo likikusanyika. Kiti namba 666 hakina jina wala hakina mtu anayekikalia hata siku moja, kitabeba namba hiyo tu. Ieleweke kwamba kiti hicho kimetengwa makusudi na kuachwa kwa ajili ya mtu mmoja anayengojewa. Hajafika, lakini tangia bunge linaanza anangojewa, na hata taa mmoja pale hamjui ni nani na ambaye bado kufika, lakini nafasi yake ipo tayari imeshawekwa na inasubiriwa kukaliwa na mtu fulani.
Ni kama muhuri wa Marekani, kama mnaujua, unaojulikana kama The Great Seal, wenye nembo ya jicho moja na piramidi ambayo haijakamilika, yani kimaumbile yake haijakamilika. Utaona kama mekatwa fulani hivi, kuna vitu vinakosa, miale inatokea pale. Muhuri huu nao unasemekana unasubiri mmoja mmoja, mtu mmoja anayengojewa, ambaye mpaka sasa tunamjua kama mnyama mwenye jina la 666. Yani akija ndipo ile piramidi itakuwa complete. Akija lile jicho moja litapata jicho mwenzake ili yawe macho mawili. Nembo ya Umoja wa Ulaya ni ngao ya mwanamke aliyepanda mnyama. Utasema ni coincidence, nao labda kuna mbunifu aliweza kufanya hivi kwa ajili ya maendeleo tu, lakini mwanamke huyu naye ametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kama unasoma vizuri kitabu cha Ufunuo kinaandika, kisha Roho akanikumba akaniongoza mpaka jangwani, huko nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Mnyama huyu alikuwa ameandikwa kila mahala majina ya makufuru. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Oh. Watu tasema unaelekea wapi? Sehemu nyingi duniani, makampuni makubwa kabisa, wasanii wakubwa wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na hata viongozi wa kidini kwa namna mbalimbali wamekuwa wakipeperusha alama ya nembo hii ya 666 kwa kila mtu kuona, na mazingira hayakuoneshi kama vitu hivyo vimefanywa kwa bahati mbaya. Lengo lao lazima watangaze hii namba 666. Mpaka hapo nina imani unaweza kuona ni jinsi gani unatumia vitu bila kufahamu. Unanunua bidhaa kutoka nje, zina barcode ambazo zina namba zile, lakini hazikuzuru kwa sababu muda wa kuzuliwa bado haujafika.